Njia ya pili ni mfungo, mifungo ya kujinyenyekeza kwa Mungu.
The second means is through fasting, to humble yourself before God.
Kuna mtu alipokuwa anahubiri tu hapa akasikia siku 3, anasema Mungu, nimetoka kufunga jana tu.
When I was preaching here, someone heard 3-day fasting.
Yaani kwa Mungu hata sasa hamjaomba neno, umetoka kuomba jana na kwambia anza leo. It's not a deal.
To God, even now you have asked nothing.
Kwa sababu huwezi kujua ni njia ipi itakayokusaidia.
You might not know what way is going to help you.
Hapa ndio mahali baba anaamua, anaacha hata kula. Kwa sababu unachotafuta ni hatima, sio jina.
This is a place where someone stop even eating. You are looking for destiny.
Naambia Mungu, niko mbele zako,
Tell God, I'm before you.
hili jina linisaidie, unisaidie, unisemeshe.
This name, help me and speak to me.
Kuna wengine hata walipotaka kubadilisha majina, shetani akawahi akawabadilishia majina mengine yenye hera.
Some people, even when they want to change names, the names will also change. The time by Satan.
Unatoka, nilikuwa na mtu tunaendesha gari, nikamwambia hivi unaitwa nani tena? Ni maana hili jina lako mbona unaona lina matatizo.
I asked somebody, what's your name again? I see your name has problems.
Unaitwa Rubeni.
So you are called Reuben.
Maana ya jina Ruben unaelewa maana yake?
Do you know the meaning of the name Reuben?
Na laana alionayo Ruben.
And the curse upon Reuben.
Yaani wakina Ruben wengi huwa wanapanda vitanda vya baba zao.
And many Reubens are fighting the battles of their fathers.
Si ukasoma Biblia? Rubeni alilaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu amekipanda kitanda cha baba yake.
Reuben was cursed because he mounted the bed of his father.
Kwa hiyo kuna watu wengine wajikuta wana viroho vya zinaa zinaa kwa mbali, wana tabia za uuni uuni, kwa sababu hata kwenye kupewa majina shetani aliwameendea, hata kama ni ya kiroho, lakini ana karakta ya kiuni.
So some people have come some seeds of hooliganism, no matter what, just because of the names they are carrying.
Lazima ukate rufaa, ulibadilishe na hilo.
You must appeal. Change that.
Mwambie Mungu, hata kama nilisikia wakaniita walivyokuwa wananibatiza kwenye maji, unaitwa nani? Chu. Mwambie Mungu, hamna, nimeshaelewa. Nilibatizwa nikiwa sijui. Sasa nataka jina jipya.
Appeal to God. I was baptized when I did not know, but now I want a new name.
Mfungo.
Appeal.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa wakasimame mbele za Mungu na kumwambia Mungu, Baba, sikuachi usiponibariki, ili akupe jina lako
Some people must go before God and say, I won't leave you until you give me a name. To give you a name.
linaloendana na hatima yako.
That name that is aligned to your destiny.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watasukuma, wengine wataomba kawaida, lakini kuna wengine ambao Mungu atawasemesha kesho masaa 12, kaa mbele zangu. Ombi ni moja tu, give me a name.
Some people, God will speak to them, fast for one day, 12 hours, only one prayer point. Mungu nipe jina.
Njia ya tatu ya kupata jina kiroho
The third means to have name, to be given name spiritually, is through baptism.
ni kwa njia ya ubatizo. Hata Yesu mwenyewe jina lake lilitiwa muhuri siku ya ubatizo.
Even Jesus himself, his name was sealed on the day of baptism.
Akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Behold, the Lamb of God that carries away sins of the world.
Alafu Biblia inasema Yesu, sauti ikasikika mbinguni akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
The Bible says the voice was heard from heaven. This is my beloved Son, with thee I'm well pleased.
Ndio maana watu wengi hata wanapoenda kubatizwa wanaulizwa unaitwa nani?
And that's why when you go to be baptized, they ask, what's your name?
Ni sawa si sawa? Unataka kuendelea na hilo jina, unataka kubadilisha hilo jina?
Do you want to continue that name or want to change that name?
Mimi siongelee ubatizo wa vijiko, mimi naongelea ubatizo wa kibiblia.
I don't talk about spoon baptism, but biblical baptism.
Ukitaka kuniuliza, je, Daniel unaamini nini kuhusu ubatizo?
If you want to ask me what I believe about baptism, I believe about Jesus' baptism.
Naamini ubatizo wa Yesu ule aliouendea.
That baptism Jesus went to.
That's a true baptism.
Huo ndio ubatizo wa kweli.
Je, mtu aliyebatizwa ambaye hajabatizwa ataenda mbinguni au motoni? Jibu ni ndio na hapana.
A man who is baptized, not baptized, will they make heaven or not? The answer may be yes or no.
Ndio, ataenda jehanamu ya moto kama alisikia fundisho la ubatizo akalikataa, utachomwa.
If he'll go to Jehannam of fire, if you heard about the teaching of baptism, and then
Hapana, utamkuta mbinguni kiti cha mbele kama hajawahi kusikia wala hajawahi fundishwa.
no, if not taught or never heard.
Kwa hiyo ikiwa uko hapa unanifuatilia kwenye mitandao, umefundishwa ubatizo sahihi wa kibibilia ukaudharau, nataka nikwambie neno moja: kila utakachopewa kukisikia utahukumiwa kwacho ikiwa kukiamini na kilikuwa ni kweli.
So whatever you are given to listen, and then you ignore it, you'll be judged by it.
Sasa unazungumza nini kuhusu ubatizo? Tukutane kwenye somo la ubatizo, sio sehemu yake. Njia ya ubatizo,
Through baptism,
watu wanaenda kubatizwa, wanapewa na majina, wanabadilishwa na majina.
people are baptized and given names.
Hapa ndio maana wanasema tumezika utu wa kale, tunafufuka na utu upya.
That's why we say we have buried the old spirit. We buried the old mind.
Na nafikiri tunahitaji ubatizo hapa karibuni. Nimeona watu wengi sana wameokoka. We need baptism.
People they have to be baptized. Unajua kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia rudia ulichosema. Kuna mtu bado yuko huko. Narudia na kufuata huko huko mpaka nikurudishe huku tena. Je, sijabatizwa na maji mengi nitaenda mbinguni au jehanamu? Jibu ni ndio na hapana.
I'm not baptized with the immersion.
Yaani kuna maswali mengine ni ya ndio na nini na hapana.
Will I make heaven?
Ndio, unaenda jehanamu na utachomwa kwa sababu kwanza wewe sio mtii, sio kwa sababu hujabatizwa, kwa sababu sio mtii.
Yes or no?
Na kutokutii ni dhambi, kwa sababu Mungu amekufunulia, amekusaidia kwa watumishi wake ukaelewa kinachokuzuia ubatizo ni nini.
You go to Jehannam because you not. But what stopped you? Is it
Hapana, ikiwa hujawahi kusikia, hata kama ukiziba masikio sasa hivi umeshasikia, lakini
no, if you ever, never ever heard about it.
na ukitaka kujua vizuri hilo somo, nenda kaangalie somo nililofundisha kuhusu ubatizo wa kweli wa kibibilia.
If you want to know a lot about this, go and follow up the teaching about true biblical baptism
Haiwezekani unanikubali kwenye mafundisho yote, lakini hapo unasema Utaassess jina lako kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Jambo, njia ya nne, sio kwa njia ya dhabihu ya wakfu ya jina.
through sacrifice of the name.
Yes, kuna mahali watu wanapewa mzigo wa kutolea dhabihu jina lake, na nafikiri nitafundisha kuanzia kesho namna ya kuliombea jina, utaona
There are points some people are given to give a sacrifice their names. I'll teach from tomorrow how to pray for your names. You'll see.
jina sio kitu kidogo. Jina ni wewe. Jina unaandika kwenye karatasi, jina liko kwenye CV, jina liko kila mahali. Jina likilogwa ni wewe umelogwa. Kuna watu ili wakukamate vizuri wanachukua jina lako yote matatu, wanaenda.
When their name is bewitched,
Mlikuwa mnaona ile niliwaonyesha juzi hapa, majina ya watu wameenda kugongelewa kwenye mikuyu, wamepiga na nondo, wamesukuma huko, wamefunga na vitambaa vyekundu.
I showed you.
Ni jina, na huyo ni mtu amefungiwa hapo. Kuna wakati mahali pengine watu wanatoaga dhabihu ya majina.
There are times people give offering of names.
Nitakuonyesha kwenye maandiko. Wanaguswa, wanasemeshwa.
People are spoken to, they are touched.
Mwingine nilipoanza tu kufundisha namna hii, sauti ikamwambia unapaswa uachie sadaka kwa ajili ya jina lako, wala usidharau.
When I started teaching like this, someone told, you have to release the offering.
Sio mtu alikwambia, ni Mungu alikwambia.
Not a man told you, but God told you.
Unatii, kwa sababu sadaka sio hela, sadaka ni moyo wa kutii. What comes first is your heart, is not your money.
Because that offering is not money, ni moyo.
Na ndio maana ukiona moyo hautaki, wala usitoe pesa zako, ni kama unapoteza.
When your heart is not there, don't give her money.
What comes first is a heart, is not money.
You are losing. Ambacho kinatangulia ni moyo wako na sio pesa.
Dhabihu
The sacrifice
ya jina.
of names.
Njia nyingine ya tano, si ndio?
Another means, the fifth,
Kwa neno la unabii.
by the prophetic word.
You need a prophetic word.
Unahitaji neno la unabii.
Ndio unashangaa sasa hivi nasimama hapa nasema wewe nakubadilisha jina kuanzia sasa, hauitwi hivyo. A prophetic word is released over your life.
Is when I stand,
Wako watu huku nimewabadilisha jina kinabii, hebu wanyooshe mkono wako.
there are people here, I've changed their names through prophetic word.
Unaona hiyo mikono yote hiyo? Wote hao watakwambia prophetically. We hit the problem, we see this is the source of your problem, let your name change from there.
Tunazungumza kwa kutumia neno la unabii kwamba hili sio jina lako, jina lako ni hili, tunabadilisha.
Manabii wanapewa uwezo wa kuona yaliyopita, yaliyopo na yajayo. They see future.
Prophets,
If they can see future, they can see destiny. So if they can see destiny, they can relate you with your destiny.
manabii wanaweza wakaona mambo ya baadaye. Kama unaweza kaona mambo ya baadaye, unaweza kuhusianisha jina lako na mambo yanayotokea baadaye katika maana ya hatima yako.
Neno la unabii.
The prophetic word.
Yamkini kuna watu huku hata kabla sio hata kama sio mimi, lakini mtagundua ya kwamba kuna watu waliomba na akaja mtu hata akamwambia mama yako, Mungu ananionyesha utapata mtoto. Wangapi wamewahi kukutana na scenario za namna hiyo? Utapata mtoto ataitwa fulani, ni wa kiume, wa kike.
Some people could have a scenario. Maybe someone came to your home and said, you shall have a child, the name shall be so and so and so.
Wako huku ndani ya kanisa.
These people in the church.
Tatizo wetu, wokovu wetu huu bwana, wokovu wa sasa hivi ni wa broiler.
But now our salvation is broiler salvation.
People are not serious, so they cannot even access the prophetic mantle.
Watu hawako makini. Hivyo hata hawezi kupokea ile mafuta ya kinabii.
Binti, unaweza ukakaa vizuri rohoni mpaka Mungu akwambia watoto wako unaokuja kuwazaa ni wangapi. Wa kwanza ataitwa nani?
A lady can be the spirit.
Wa pili ataitwa nani?
God can tell you your children, the first, the second.
Wa tatu ataitwa nani? You are just waiting it to manifest.
Unasubiri tu yaje yakamilike.
Bado hatujamtafuta Mungu kwa sababu niliwaambia it takes the whole of us. Yaani kila kitu kukuhusu wewe ili umpate Mungu wa kweli.
We have not yet sought God.
It takes the whole of you.
To receive God inakuchukua wewe kama ulivyo, wewe jumla jumla.
A prophetic word.
Neno la kinabii.
Kuna watu wanahitaji just a prophetic word
Some people need only neno la kinabii.
ya kwamba utaitwa tena hivi, utaitwa hivi.
That won't again be called this, but shall be this.